Roho nzuri ni chanzo cha umaskini. Ukiwa mtu mzuri sana, kuna uwezekano mkubwa kabisa unajikatia tiketi ya umaskini. Nitaeleza. Iko hivi, watu wengi ambao wanapenda sana kuonekana wazuri machoni kwa watu huwa wanaogopa kuuza vitu kwa sababu wanaogopa kuonekana wanapenda pesa. Kwa hiyo mtu huyo huyo ataenda kufanya kazi asubuhi saa 2 mpaka saa 11, siku 30 za mwezi, siku 7 za wiki. Kila siku ataenda kazini kufanya kazi ili alipwe mshahara mwisho wa mwezi. Lakini mtu huyo huyo ukimwambia auze passion yake, auze ujuzi wake, auze uwezo wake, anaona kama vile nawaibia watu, ni kama kuonekana kupenda pesa. Mimi ni anaenda kufanya kazi ili alipwe mshahara ambao ni pesa hiyo hiyo. Sasa sijui ni nini. Ndio maana anasema watu wazuri huwa hawafanikiwi. Yaani kama unaogopa kuwauzia watu kitu ambacho unajua kitaenda kuwasaidia kubadilisha maisha yao, umechagua fungu la kukosa. Hii nazungumza kwa uchungu na hisia kwa sababu mi pia nilikuwa mhanga kwa muda mrefu sana, nilikuwa naogopa, yani unakuwa na hofu kwamba pengine ni dhambi, ukiwauzia watu ni dhambi, yani unaweza kuchoma moto. Lakini ukijiuliza, pesa ni suluhu kwenye matatizo ya watu. Pesa ni solution ambayo unazalisha kwenye maisha ya watu. Ukiwasaidia watu kuzalisha fedha zaidi, unapata pesa. Ukiwasaidia watu kuwa na afya timamu, unapata pesa. Ukiwasaidia watu kuokoa muda, unapata pesa. Sasa kwa nini wasaidie kuwa na afya bora, wewe ukiwa unatumia muda wako afu wasaidie for free, na wakati wao kuna sehemu ambako wanaingiza fedha afu wewe utoe bure? Sio kama unapata nachojaribu kukieleza. Ndio maana anasema watu wazuri, watu ambao wanahisi wao na roho nzuri hawataki kuuza, umaskini wameandikiwa. Ni lazima ujifunze huu kweli mchungu. Kama kitu ni bora na uko bora kwenye kitu fulani na unakifanya kwa uwezo mkubwa na kinabadilisha maisha ya watu, uza, uza, uza.